EMM TV, God with us.
I greet you all in the mighty name of Jesus. Popote unaponitazama na kukaribisha katika wasaa huu, na nataka kuzungumza na wewe mambo muhimu ambayo wanawake wengi hawajui. Mambo saba ambayo wanaume wengi hawapendi kufanyiwa. Mambo saba ambayo wanaume wengi hawapendi kufanyiwa. Jambo la kwanza, wanaume hawapendi kufokewa. Kama ni mwanamke na unanitazama mahali popote ulipo, hata kama ukiona mume wako au mtu wako amekosea, jaribu kuonyesha kosa lake pasipo kumfokea au kumvunjia heshima. Jambo la pili, wanaume hawapendi kuulizwa maswali mengi kwa wakati mmoja. Ukimuuliza maswali alafu yeye akawa anakaa kimya au anaduaa, ujue hana jibu au anajisikia vibaya kutokana na jibu ambalo anataka kulitoa kwako kuhusiana na swali ambalo umemuuliza. Kwa hiyo cha msingi, toa muda. Ukiona mwenzako yuko kwenye hiyo situation, usije ukafikiri unadharaulika au unaonekana duni au unaonekana hufai. Just give him a time, atakupa jibu zuri kutokana na swali uliomuuliza. Jambo la tatu ambalo wanaume hawapendi, mwanaume anahitaji muda wa kukaa kimya. Hapendi kulazimishwa kuongea kila wakati, zaidi sana anapopita kwenye hali ngumu au wakati mgumu au changamoto fulani. Wanaume wengi hupenda kukaa kimya huku akiwaza nini cha kufanya ili aweze kutoka kwenye changamoto ambayo anapitia, tofauti na wanawake ambao wanapopitia kwenye changamoto ndipo wanataka kuzungumza zaidi au kuongea zaidi. Wanaume wengi hawapendi kuongea kama hawana suluhisho au solution ya situation au hali anayopitia au inayowakabili mbele yao. Hilo unapaswa kulielewa. Jambo la nne, wewe mwanamke unayenitazama, wanaume hawapendi mke mwenye kiherehere, mke mwenye kiherehere. Yaani hata kama hajakuambia, hata kama bado hajakuambia, kaa ukijua kwamba wanaume hawapendi kuwa na mke ambaye hapitwi na jambo. Mwanamke anayetaka kuchangia kitu, kila kitu unataka kuchangia, kuongea ongea, unaongeaongea sana, unaongeaongea sana. Wewe ni mtu ambaye una maneno mengi, ujue unamchosha mwanaume wako, unamchosha your husband. Jambo la tano, mwanaume hapendi mke wake awe na marafiki wengi. Mwanamume yoyote duniani hapendi mke wake au mpenzi wake awe na marafiki wengi, hasa wa upande wa kiume. Marafiki wa kiume, yaani mwanaume anashuhudia mwanamke wake ana marafiki wengi wa kiume kuliko wa kike, na hata kama ni wa kike wasiwe wengi. Wanaume wengi unapaswa kujua, baadhi au niseme karibia wote, wanaume wengi, mwanamke unayenitazama, wana wivu. Hivyo wanaume hupenda kuona mke wake yuko bize na mambo mengine kuliko kuwa bize na wanaume. Unakuwa entertain, unawa entertain wanaume wengine, hata kama hakuna mahusiano mabaya kati yenu. Mara huyu ni rafiki tulisoma naye, huyu ni yule kufanya naye training, huyu ni mwalimu wangu wa kwaya, oh, huyu tulifanya naye kazi, huyu unachati naye tu, bla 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 bla, a lot of things ambavyo unazungumza mbele ya yule mtu ambaye ameshakuvalisha pete au anaonyesha nia ya kukuoa. Epuka kuwa na marafiki wengi hasa wa kiume, kwa sababu sisi wanaume tunapoona na marafiki wengi wa kiume tunajua hao ni mbadala, ni watu mbadala.
Rekebika. Jambo la sita, wanaume au mwanaume hapendi kunyanyasika. Kivipi? Wanaume wengi ni rahisi kusumbuliwa na hali au hisia ya kujiona duni, inferiority complex ndani yao, zaidi sana kama mke ndiye mwenye pato kubwa au elimu kubwa, umri mkubwa, au anatoka kwenye familia yenye uwezo. Mwanamke unapotoka kwenye familia yenye uwezo zaidi kuliko ya mume, hapo inabidi mwanamke uwe makini tena sana, maana kitu kidogo tu kinaweza sababisha mwanaume adhanie kwamba tayari anadharaulika. Mwanaume anahitaji au mwanamke niseme, mwanamke anahitaji hekima ya juu sana kuishi na mwanaume ambaye ana shida ya kujidharau. Shida ya kujidharau. Kuna wanaume wana shida ya kujidharau na manunguniko. Wanawake wengine wanasema ana gubu, ana manunguniko ya kutosha pale anapoona hizo hali ambazo nimekutajia. Jambo la saba, mwanaume hapendi kupoteza mamlaka au sauti yake kwa mke wake. Na hii ni shida na changamoto ya kizazi chetu sasa hivi. Wanawake wengi kutaka 50-50, iko hiyo kitu haipo, na nazungumza hapa as a man of God, hiyo kitu haipo. Yaani mke anafanya chochote anachotaka kwa muda anaotaka, anakwenda popote anapotaka, na amsikilizi mume wake. Kama mume wake anamwambia usiende, huo mtoko usiende, hiyo party usiende, au marafiki zako au mnaojiitana kufa na kuzikana, mashoosi, mabesti, mawareva, mume anapokuambia chana na hiyo kitu, alafu uko tayari kupoteza even ndoa yako kwa sababu ya so and so and so, ujue kabisa ya kwamba mwanaume akiona dalili za kupoteza mamlaka yake na kukosa sauti kwa mkewe au mwanamke wake, basi anajaribiwa. Ni rahisi wanaume wa namna hiyo kujaribiwa na kutafuta mahali pengine ambapo atakuwa anaonyesha mamlaka yake na akizungumza kama mwanaume anasikika au anatiiwa, huyo mwanamke anamtii. Muhimu ni hili. Yapo mambo mengine mengi ya kisaikolojia katika masuala ya wanaume, lakini haya ni ya muhimu. La kwanza, ni rahisi kumpenda mke mwenye utii, vile vile ni rahisi kumtii mume mwenye upendo. Narudia tena, ni rahisi kumpenda mke mwenye utii na vile vile ni rahisi kumtii mume mwenye upendo. Katika kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu ibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Narudia, Mithali 14 mstari wa kwanza, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu ibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Ni maombi yangu kwa kila anayenitazama saa hii, kama unapitia changamoto yote kwenye mahusiano, may God help you. Mungu aguse mahusiano yako, Mungu aguse ndoa yako ikawe ya amani na furaha, akupe uwezo wewe mwanamke unayemtazama wa kuijenga familia yako na mahusiano yako katika jina la Yesu. Namwombea mumeo ajaye au mtarajiwa au yule ambaye mnakusudia au mnatarajia kuwa katika ndoa takatifu. May God bless you all. Jina langu naitwa Apostle Emmanuel Malisa wa huduma ya Nyumba ya Maombi Tanzania. Mungu amenipa neema kusimamisha madhabahu ya maombi Tanzania isiyofungamana na dini yote. Unakuja tuombe, tufundishwe neno la Mungu, ufunguliwe, uwekwe huru na baadaye uende mbinguni kwa msaada wa Bwana. Popote ulipo, unaweza kuwasiliana mimi kwa namba ya Vodacom na Tigo ambayo iko hapo, lakini kama ungependa kuwa partner wa hii huduma popote ulipo, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hiyo au kutuma popote ulipo, uwe Marekani, uwe Canada, nje ya nchi ya Tanzania, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana sana. I bless you na nitafurahi kukuona kwa sababu Mungu wa mbinguni ameniweka kwa ajili ya maisha yako. I bless you in the mighty name of Jesus. Endelea kufuatilia platform hii ambayo unatazama somo hili kwa masomo mengine mazuri yatakayokujenga na kusaidia kukaa kwenye mstari na malengo yako Na kusudi ambalo Mungu amekuwekea hapa duniani. Katika jina la Yesu tutaonana tena, amen.